Ndugu yangu, kama Singida Black Stars ni timu ndogo, lakini kwamba alikuwa namba apate anaingia sabu, alafu tena klabu ya Simba namba 5 barani Afrika, eti tunamtegemea. Tuko sahihi kweli sisi?
Labda uchumi umeshuka ndio maana ukamchukua Chama.
Tuna Mo ni tajiri nambari 1 Tanzania hii, na mpaka leo hii hakuna tajiri kama huyo. Leo niambie nani mwingine? Na ndio maana waambia ukistaajabu ya Musa njoo uone kwenye klabu ya Simba. Yaani tuna tajiri nambari 1 wa fedha, lakini cha kushangaza hatufanyi vizuri matokeo yetu mtero.
Shida ni nini sasa?
Shida nilishasema tokea awali, shida ni uongozi. Simba niseme kabisa, tuna kila sababu ya kumwomba Engineer Hersi haje hata wiki hizi mbili, haje atoe elimu ya darasa kwenye klabu ya Simba, labda kidogo wale viongozi watapata brush, ila akiendelea kuwa mwenyekiti Mangungu klabu ya Simba, nakwambiaje, tutafungwa na Yanga mpaka Yesu arudi. Tumeelewa vizuri eh? Tutafungwa na Yanga mpaka Yesu atakaporejea katika ulimwengu huu. Lakini kwa uongozi wa Mangungu, Mangungu hatambui maana ya mwenyekiti nini. Yaani kinachosumbua hajui maana cheo cha mwenyekiti. Mwenyekiti ni mtu mkubwa katika taasisi yoyote ile. Chochote akiwezi kufanyika, chochote ni nukuini, chochote akiwezi kufanyika pasipo mwenyekiti kutia saini yake. Mwenyekiti hana sehemu ya kukimbilia wala kutokea, hana mlango mwingine. Akisema yeye hahusiki, nani anahusika? Kama wanachama Bodi ya wakurugenzi wale ni bado, kwa sababu unaposema mwenyekiti wa wakurugenzi yupo kwa ajili ya kumsaidia mwenyekiti wa klabu, sawa, kwa ajili ya mambo mengine, kwamba kule ishu ya wakurugenzi haingizi kwenye klabu.
Bodi ya wakurugenzi.
Kwa hiyo bodi ya wakurugenzi bado sio hitimisho. Bodi ya wakurugenzi wale wapo pembeni, na ndio maana bodi pekee bora ni bodi ya Simba ambaye ni taasisi ya Simba. Mangungu akisema Mo anaendesha vibaya, hatoi pesa, Mo ana changamoto, Mangungu anaweza kumchopisha Mo na kumchukua mwekezaji mwingine, lakini bodi ya wakurugenzi haina uwezo wa kumwondoa Mangungu. Sasa unasemaje bodi ya wakurugenzi ina nguvu afu Mangungu ana nguvu?
Kwa maana yake Mo aondolewe Simba kwa maneno kama anaikwamisha Simba.
Yaani kama Mangungu akisema kwamba Mo labda yeye ndiyo sababu, mimi nikiwa malaika mwenye kibali cha Mungu, basi wa kwanza kuondoka aondoke Mangungu, kwa sababu hatambui wajibu wake. Sio mwadhuri eh? Kwa sababu Mangungu hajateuliwa, Mangungu amechaguliwa na wanachama takriban wanachama 9,000 na kweli, ina maana kwamba yule yupo pale kihalali, hakuna mtu wa kumtoa pale zidi wanachama wenyewe. Yes.
Mimi nataka nisimulie hadithi ndogo sana. Sijui kama ushaongea na wenzangu ama la. Ilikuwa tunaambiwa kwamba Allan Okello alikuwa anakuja Simba kabisa na Mangungu akamshoni ndio akasema kwamba hela kidogo ilikuwa wenzao walikuwa wanakuwa hela nyingi sana. Nataka uniambie Allan Okello ulivyomuona kwenye michezo hii kadhaa ya klabu ya Yanga, alistahili kuwa Simba na angekuwa Simba angewasaidia kwa kiwango ambacho anasaidia Yanga sasa?
Yaani hilo swali lako ni gumu sana, lakini ni swali ambalo linaniumiza moyo wangu brother. Yaani katika mchezaji ambaye mimi ananiumiza moyo, Okello. Okello ni miongoni mwa wachezaji ambao tulikuwa tunamhitaji kwa hali na mali. Okello amecheza michezo mitatu bro. Mchezo wa kwanza amecheza na Mashujaa. Amecheza, hakuna pasi aliyoipiga ikapotea. Okello ameenda kucheza na National Ahli kule ugenini. Hakuna pasi ambayo aliyopiga ikapotea. Ni leo nimemwangalia Okello amepoteza pasi moja ambayo hiyo alijaribu kupiga katikati ya watu. Sawa, ule mpira ukaenda kugonga kwa adui, ile ndio pasi ambayo aliyopoteza. Bro, Okello ana kila sababu ya kuweza kupewa maua yake. Okello, Simba tumepoteza kifaa ambacho ni cha dhahabu sana. Na ndio maana kuna wakati nakaa nazungumza namuona Mangungu na huyu Mangungu kweli hauzee huu kwamba anazeeka na kila kitu. Na ndio maana kuna wakati viongozi wa Simba wafike pale.